Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Na leo tunapata kibali kingine tena kuweza kuwa na kipindi cha mwisho kabisa cha mwaka cha maswali na majibu. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, aweze kutufungulia kipindi chetu leo kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati lako zima la Bible Study, na niende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema kuu na ya kipekee uliyotupa siku ya leo ya kwenda kujifunza kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwa njia ya maswali. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo, tunakianza katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Na bila kupoteza muda, najua kipindi cha leo kitakuwa na moto sana, kwa hiyo ngoja nimkaribishe mwenzangu Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na jinsi kipindi cha leo kitakavyokuwa. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska kwa ukaribisho, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa sala jioni, na karibuni tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study. Na kama alivyosema dada Priska, katika zile Q&A series zetu, hii itakuwa ni ya funga mwaka, hii itakuwa ni ya mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2021 kuendeshwa na kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kama kawaida basi flyer unayo, tunaomba basi endelee kuwa shemasi, forward kwa wengine watatu popote pale duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study na siku ya leo ikiwa ni maswali na majibu mpaka mwisho kipo hewani. Naam, line yako kwa hivi sasa ipo katika mute, ndio maana tuna usikivu mzuri kabisa huo, lakini tunategemea kwamba utakuwa unabonyeza alama ya nyota nambari 6 ili uweze kuingia hewani. Ndio utaratibu wetu huo. Unabonyeza alama nyota nambari 6, utasema japo jina lako la kwanza na pale ulipo, and then moja kwa moja utaingia kuuliza swali ama kuchangia. Utaratibu wetu baada ya dakika 3 zile zile kwa kila anayezungumza, whether unauliza swali ama unachangia. Na kwa ambao walikuwepo wiki jana, wakati tunamaliza kile kipindi chetu kingine cha Bible Study, ambayo ilikuwa ni regular. Nikisema regular maanisha kwamba vipindi ambavyo vimeandaliwa na vinakuwa vinaendelea jinsi vilivyo. Somo ambalo lilikuwa limekwisha last week ilikuwa inaitwa Toba Inafungua Mlango. Toba Inafungua Mlango, na sub content yake ilikuwa jiondoe kwenye mizizi ya uchungu. Na mojawapo kati ya maswali ambayo yalijitokeza last week na baba mchungaji akaomba tukipata nafasi tulizungumze, na nafikiria tuanze nalo moja kwa moja, lilikuwa ni swali lilotoka kwa mwana mmoja, mama yangu Anna Jacob kutoka pale kama sikosei New Jersey au Minnesota, I'm sorry. Swali lake nikijaribisha kuparaphrase kwa niaba ambao watakuwa wamesahau ama ambao hawakuwepo, lilikuwa limelenga katika sehemu ya kusamehe au msamaha. Akasema na paraphrase kwamba je, nikiwa na magomvi na mtu and then tukayazungumza nikamsamehe, nikasema kama nimemsamehe awe na amani, lakini kwa vile ninavyomjua huyu mtu, tabia yake kati yake na mimi, tukiendelea kuwa na mahusiano ya karibu yanaweza kusababisha kuja kutokea tatizo lingine. Kwa hivyo mimi ambaye nimetoa msamaha, kuepuka hilo swala lisije kutokea tena, basi nimeona nianze kukaa naye mbali. Sasa kauliza, nikiwa na tabia hiyo ama nikiwa na msimamo huo kwamba huyu mtu nimkalie mbali kidogo, je, nitakuwa bado ninashikilia kitu and hence msamaha wangu utakuwa batili ama ni sawa? Kwa hiyo tulizungumza kidogo katika hilo, na ningeomba basi tuanzie hapo, na nitajaribisha kubana kidogo ili kuchangamsha kidogo mdahalo wetu. Naomba tusizungumze mtu general, mpita njia, jirani, mtu unafanya naye kazi. Vipi je kama huyo mtu ni mtu wa karibu kabisa ndani ya boma lako, Aidha ni mumeo ama ni mkeo ama ni mwanao. Mmesameheana, lakini anauliza muuliza swali, nikaamua nikae mbali naye kidogo, yani tupo tupo, lakini sio kivile, kwa sababu najua tutakwazana. Sasa ukiwa na msimamo kama huo, je, umeshasamehe ama bado hujasamehe? Kwa hivyo tuanzie hapo. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Utafanya hivyo mara moja, tutakuwa hewani. Jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo, and then changizo ama jibu katika swali hilo nitakupa dakika 3. Tuendelee, karibuni. Alama ya nyota nambari 6. Basi tafindi nianze kuamsha watu. Naona watumishi kadhaa nawaona hapa. Namuona mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho wa Tulsa, namuona mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi na kuona mtumishi wa Mungu Mwalimu Elizabeth Okoth, na kuona mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo. Ngoja nianze kwanza na nyinyi. Mchungaji Kapipi, kama unaweza kuzungumza, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu. Karibu, dakika 3.
Amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa tumefika kipindi cha mwisho kwa mwaka. Jina lake litukuzwe milele yote. Kwa kweli ametusaidia, kazi imekuwa njema kwa mwaka mzima.
Amen.
Na nirudi kwenye swali ambalo liko mbele, ambalo limeanza na sisi ya hata wiki iliyopita ile nilikuwa hewani, nilisikiliza nikasikia pia swali limewekwa reserve kama hivi kwa ajili ya siku ya leo. Mimi niseme tu kitu kimoja ya kwamba ukishasamehe umesamehe. Yaani tuna maana sisi tunatakiwa tuchukue tabia ya Kristo. Tabia ya Kristo, nadhani tabia ya Kristo iko wazi, alishaga sema yeye mwenyewe kabisa alitusamehe sisi pale msalabani, akasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Na baada ya kutusamehe bado Kristo aliendelea kuwa rafiki yetu na anaendelea kuwa karibu na sisi. Na ndio maana ukiangalia hata katika wanafunzi wake kuna watu ambao walifanya makosa kabisa, lakini baadaye aliwasamehe na akaendelea kuwa karibu na wao. Na mtu huyo tunaweza tukazungumza labda Petro. Petro alimkana mara tatu, lakini baadaye Kristo Yesu aliweza kumchukua akamfanya rafiki yake. Alipofufuka aliwafuata, akawaambia msifadhaike, ni mimi, akawapa maisha mengine tena yakawa yameendelea. Kwa hiyo tunapokuja kwenye toba ya kweli, toba ya kweli ni kwamba nikisha kukusamehe wewe, haijalishi ulinifanyia nini, kwa sababu pale natakiwa nimruhusu Mungu, ile tabia ya Mungu ndio iumbike ndani. Ni lazima niweze kukusamehe kabisa na kuendelea kukuruhusu na kukupa nafasi katika maisha yangu, ili uweze kuchangia lile ambalo ni jema ambalo Mungu amekupa na ameliweka ndani yako liweze kufanya kazi katika maisha yangu. Sasa shida tunapotafuta katika namna ya kibinadamu ndio inatuletea shida, kwa sababu mara nyingi sana sisi wanadamu huwa tunafikiri kwamba mtu kwa sababu amenifanyia mabaya basi ana upande ule mmoja tu wa mabaya. Hapana, kuna upande mwingine mzuri kabisa kila binadamu anao kwa binadamu mwenzake, ambao kuna jambo jema linakuwepo kwa huyo mtu. Sasa shida huwa hatupendi kuruhusu ule upande wa mema uchukue nafasi au tuutazame, tunang'ang'ania lile jambo dogo tu moja ambalo amelifanya lenye kuleta maumivu kwangu. Tunasahau kwamba bado ana mchango mzuri sana katika maisha yangu, katika upande wa mema ambao Mungu amempatia huyo mtu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ukishasamehe toba ya kweli isiyokuwa na mashaka, ni lazima usamehe, halafu baadaye uweze kumkaribisha huyo mtu. Natoa mfano mwingine mzuri sana. Absalomu kwenye Biblia alifanya kosa akamuua ndugu yake kwa sababu ya Tamari. Tunasoma hapo sana.
Baadaye Daudi hakuwa na radhi naye, lakini baadaye Daudi alimsamehe kwa ushawishi mkubwa sana na hekima ya Yoabu. Alirudi Absalomu. Daudi alipomrudisha nyumbani akawa amemsamehe. Hata baadaye Absalomu aliweza kumpindua baba yake Daudi, lakini angalia maneno ya Daudi wakati wanaenda vitani, aliwaasa sana, akasema muangalieni kijana Absalomu wala msimuue. Ndio maana baadaye aliposikia amekufa alilalamika, akaomboleza sana, Absalomu, Absalomu mwanangu, kwa nini umekufa kabla yangu mimi? Kwa hiyo ile ndiyo toba ya kweli, kwamba lazima ukisamehe uweze kuachilia na kumruhusu huyo mtu aendelee kuwa rafiki yako kama alivyokuwa mwanzo. Hayo ndio majibu yangu na maoni yangu. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sana sana Mchungaji Kapipi kutoka pale Tanzania kwa kutufungulia kipindi kwa siku ya leo. Jibu zuri kabisa length. Kama nimemnukuu vizuri, yupo katika ule upande unaosema kwamba nikishasamehe sitakaa mbali nawe. Si nimekusoma vizuri hapo?
Amen, amen. Hivyo hivyo kabisa.
Amen. Amen. Asante. Naam, tuendelee. Tuko watu wa kutosha katika line. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6. Najua wapo ambao mnafikiria kwamba lakini atanichoma tena huyo. Na naomba nikusikie. Kuwa huru, tunafundishana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwinjilisti Msemo. Amen, amen. Msemo, jiandae na kuja kwa Mangesho, karibu.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Nimechelewa kuingia kidogo, lakini nadhani nimepata mwelekeo wa swali kidogo, na mchungaji Katiti amejibu vizuri sana, 100% amejibu vizuri kabisa, nakubaliana na yeye, ila tu labda niongezee hapo. Vile vile yes, tunatakiwa tusamehe, tuweze kusahau, tuweze kusonga mbele, tuweze kumkaribisha yule mtu na kubaliana na yeye, lakini vile vile labda tu inaweza ikategemea as well. Kwa mfano let's say mtu labda alikuwa ni mhasibu, sawa, labda kwenye kampuni yako, kwenye nasema ambayo labda alikuwa anafanya kazi, na huyo mtu kama mhasibu akawa anaiba pesa za kampuni whatever, labda ambapo anasimamia, ukamgundua na of course ukamreprimand, amekufanyia makosa makubwa, labda ameweka hasara kwenye kampuni yako, sawa kabisa, nitamsamehe na ataendelea kuwa rafiki yangu, lakini sidhani kama nitamweka tena katika hiyo nafasi aliyokuwepo mwanzoni, kwa sababu kuna ile trust ambayo imekwisha kuvunjika. Kwa hiyo yes, nimemsamehe, yes, ataendelea kuwa rafiki yangu, lakini kuna wakati mwingine kutokana labda na aina ya kosa, inabidi katika mazingira fulani fulani uweze kuweka ile distance kidogo, unless labda baadaye huyo mtu ajenge tena ule uaminifu wake, ule uaminifu aweze kuprove, labda uweze kumkaribisha katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu wengine nitawasamehe, watakuwa karibu na mimi, tutaendelea kushiriki kwa pamoja, lakini kuna maeneo mengine even though tumewasamehe, lakini labda kutokana na ile position waliokuwa wameishika, nafasi walikuwa nayo, ninaweza labda wasiwepo tena kwenye ile nafasi kutokana na hiyo hali. Haimaanishi kwamba hajasamehe. Kwa nataka vile vile kuongezea kidogo katika hilo eneo. Asante.
Labda samani mtumishi, na ni kwa sababu ulisema umejoin kidogo late. Niliziba kidogo upenyo wa mtu baki mtu rafiki. Nilikuwa nimelibana kabisa kifamilia, mke, mume, watoto. Na kama nikibaki kwenye msimamo wako, kwa mfano, let's say alikuwa ni mwanao ndo alikuwa mweka hazina wa kampuni yako, ama mkeo, ama for the sake of conversation ili isiwe personal, mume wa mtu ndo kwenye mfano wako ndo kashia, kafanya alichokifanya, kazungumza. Kumbuka una blood relationship naye, either ni mume, mke ama mtoto, kamsamehe. Je, utaweka distance kwamba ishafanya hichi kitu before, atafanya tena, ama mtaanza clean? Kwenye jibu lako baki katika sehemu hiyo, blood family pale ndani.
Kama jibu ni lile, unaweza kusema ni lile, tukaendelea mtu mwingine. Kama ni tofauti, karibu.
Jibu litakuwa ni hilo hilo. The fact ya kwamba yes, I mean, ni kutakuwa na ule muda wa kujenga tena ile trust, alafu tutarudisha tena tuweze kusonga mbele katika eneo hilo hilo. Asante.
Okay, kwa hiyo nimepata majibu mawili sasa hapo, tuendelee vizuri, nashukuru. Ipo mmoja amesema kwamba tasamehe, tutaanza clean pale pale. Mwingine anasema nitasamehe lakini nitaweka distance kidogo kwa sababu nahisi atafanya tena hilo. Sasa kumbuka swali lilipokuwa limeanzia pale, ikasema je, mtu anayefikiria hivyo, cha kwanza A, amesamehe kweli ama bado? Cha pili, ana kinyongo ama vipi? Tuendelee katika hicho sasa. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, *6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Mama Kavishi, niko Mansfield, Ohio.
Amen. Karibu.
Sitarudi nyuma kwa sababu yote yaliyozungumzwa wote tumesikia. Mimi nasemea tu kwa upande wa kusamehe. Kwa kweli tukienda kibiblia, tukienda kulingana na neno la Mungu, tusipake rangi majibu ambayo tunayapenda sisi. Mimi ambaye nimetendewa vibaya, nisipake rangi. Tubakie tu kwenye neno la Mungu kwamba kweli nisamehe, na kitakachodhihirisha kwamba nimesamehe ni kuonyesha dhahiri kabisa kwamba huyu mtu nimeendelea kuwa naye karibu. Yaani tusitake kupaka rangi. Yaani tujitahidi. Najua kiubinadamu ni vigumu, lakini sasa basi tufundishwe hiyo mbinu kwamba nifanyeje. Ni kama hivyo tunaelekezwa, ni kumtafuta Roho Mtakatifu, kumuomba sana, kumlilia, kumuomba Mungu aingilie hayo mahusiano ambayo unaona bado kuna utata, bado kuna umeweka ukuta, ili Mungu atusamee, atusaidie kulainisha hiyo hali kusudi yule mtu kweli niendelee kumpokea, niendelee kumuona kwamba niko karibu naye. Kwa upande wa jinsi mchungaji Mangesho alivyozungumza la mtu kwa mfano amemwajiri, na ukatoa mfano, je, kama angekuwa ni mmoja wa family members, ni bora hata mtu ndugu yuko kwenye madaraka, umempa nafasi ya kazi kwenye kampuni yako, kwenye shughuli zako, au kwenye kusimamia shughuli yako, wewe uko mbali, bora hata aibe yeye ale yeye kuliko hata utakayemweka mwingine, inawezekana akafanya hivyo hivyo. Bora basi wewe umeshagundua alichokifanya, tafuta mbinu za kudhibiti, aendelee naye kuweko pale pale, umsamee na aendelee kuweko pale, na umweleze ule uwazi. Kwanza atashtuka na ataogopa sana kuona alitenda mabaya na ukaendelea kumwa. Yangu yuko nyumbani Bukoba, baba amefariki, wamebaki watoto tu, mama hayupo, mmoja aliyoko pale ameuzauza vitu. Sasa juzi juzi hapa ananipigia simu, sasa mimi namfukuza hata shamba langu nilokuwa nimemwambia nisimamie, sasa namtoa huko. Nikamwambia we, huo ni uenda wazimu. Wewe muite vizuri, uongee naye, umueleze ukweli, anayoyafanya hayafai, lakini aendelee kusimamia, kwa sababu utaweka hapo mtubaki, mtubaki atasimamia shamba lako, anakata, anakula, anashiba, ndugu yako na familia yake wanalala njaa. Sasa umefanya nini? Mimi hiyo ndio michango yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen. Asante sana mama kwa changizo zuri kabisa hilo. Kuna line mbili nazoona ziko hot hapa, mtumishi Mwangomo na kuona na mwana dangu Lois ameshafungua line.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu dada Lois, mtumishi jiandae. Karibu dada Lois, Wichita, Kansas.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi.
Amen.
Na mimi ninashukuru sana kwa wale wenzangu ambao wamechangia. Nataka kuongezea kwa dada yangu ambaye amemaliza kuongea. Tuangalie maandiko kwanza, tukisoma katika ile Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa 14. Sitasoma sana lakini naweza kuendelea kusoma mpaka mwisho. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi, nasoma mstari ule wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo haya maneno ukiyasoma kwa kina, ukiyatafakari, yanaturudisha pale pale jinsi Yesu alivyo na upendo. Tunaambiwa tuwe na upendo. Hapo mama alivyosema kwamba tusidanganyane kabisa. Mwili huwa ni dhaifu sana, lakini roho i radhi. Mtu ambaye amekukosea, kwa mfano umesemea ndani ya familia, mumeo amekosea au anakula hela, watoto hawaendi shule, mnamtenga au inakuwaje? Inabidi kikubwa kabisa, kama nilivyosema wiki iliyopita, cha kwanza kabisa ni kumkaribisha Roho Mtakatifu, kuomba, kwa sababu sio kwamba unamtenga msionane. Kwa hiyo wewe kama unajua nuru, ndio maana neno la Mungu kwamba kuna tofauti gani kati ya nuru na giza. Wewe Roho wa Mungu amekuongoza pale, unaijua ile kweli. Sisi wote tunaijua ile kweli, lakini Mungu huangaza, Mungu haangazi macho kumwangalia mwanadamu, huyu ana sura gani, huyu ni mzuri. Yeye alituumba kwa mfano wake, sisi ni miungu wadogo, lakini yeye anaangalia mioyo yetu. Wewe kama nuru umewekwa pale katika watu wawili, lazima kuna tofauti. Ndio maana unaona Ibrahimu alivyotaka kumtoa mwanaye hakumwambia mke wake. Hata katika kunyakuliwa, neno la Mungu linasema mmoja atanyakuliwa, mmoja atabaki. Kwa nini? Kwa hiyo wewe ukiwa umeijua ile nuru, lazima utaanza kuomba, utamwombea huyo, kama ni mmeo, kama ni mtoto wako, kwa sababu huwezi kumfukuza na kumtenga. Omba. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, lazima atamgusa, atabadilika, ila uweke maonyo. Sio kama ambavyo kama mama alivyosema kwamba ndugu yako utamfukuza atembee huko anaombaomba kwa sababu tu ameiba. Lakini pia uangalie na wewe vidole hivi vinne vimekuangalia, na wewe sio mkamilifu, kuna mambo mengine na wewe unakosea. Kwa hiyo tusimamie ule upendo, sio ule wa kinafiki, ule unaotoka moyoni. Tusameheane, tuungane pamoja, tumtukuze Mungu ili tuweze kusonga mbele. Tukifanya hivyo kwa kuwatenga, basi tutakuwa hata kanisa litasambaratika. Kila anayekosea unamfukuza. Hata mtumishi wa Mungu aliyesema kwamba kwa mfano akiiba mtu, labda ni tuseme ni mtunza hazina wa kanisa, mtamsamehe lakini hamtamfukuza kanisani, au hata kama hata acha kusimama kwa sababu ni mtu baki, lakini kanisani ataendelea tu kuja, utampumzisha, ataendelea kujifunza. Basi ndio hayo. Mungu awabariki sana. Amina.
Amen, amen, amen. Kipindi ni Umoja Church Bible Study. Swali liloko hewani kwa hivi sasa ni swala la msamaha, kwa ambao umejoin late. Umetoa msamaha kwa mtu na huyo mtu ni mwanafamilia, aidha ni mume, mke ama mtoto. Umetoa msamaha, lakini kutokana na vile unavyohisi ama unavyomjua yule mtu, ukaona keep distance kidogo naye, hautakuwa naye kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu unahofia kwamba anaweza akakuudhi tena ama akakutenda tena. Sasa swali linasema, je, ukiwa unafikiria hivyo, inamaanisha kwamba hujatoa msamaha, bado umeshikilia kitu? Ndio tumezungumzia hapo, tumepata pointi nyingi, na kama kusikiza vizuri, Mama Kavishe alijaribisha kutwist kidogo, aka invite pale, akasema kwamba okay, so hapa tupate mwelekezo wa nini cha kufanya, especially kwa wale ambao wanasema kwamba bwana nitasamea, lakini which ni asilimia kubwa, to be fair, ni asilimia kubwa. Kwa hivyo naomba mtu yote pale, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, tusaidiane kidogo na kipindi hiki, jinsi ambavyo tutaweza kumsaidia ama kuwasaidia wale ambao wanasema kwamba nitasamehe lakini keep distance kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nishaumwa na nyoka, nikiona mjusi nashtuka. Karibu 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 mtumishi, ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Karibu mwinjilisti Msemo kutoka pale Kilimanjaro.
Asante sana.
Ongeza sauti kidogo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nasikika hapo?
Sasa unasikika vizuri kabisa.
Amen. Naomba tuende kwenye andiko la Marko pale Marko 11 ule mstari wa tuanzie pale 25. Anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana hapa kwenye makosa Mungu hajajumlisha kwamba ni kosa gani. Kosa ni kosa. Akasema kule kwenye, nafikiri kwenye Isaya 44 au 22:44 kitu kama hicho. Akasema kwamba nimeafuta makosa yako kama wingu zito. Sasa imagine kama umefutiwa dhambi zako kama wingu zito, ambalo unajua wingu zito likoje, alafu Mungu akafuta yote. Hajamaanisha kwamba unamfutia ni mtu ni mhasibu wako, hajamaanisha ni mume wako, hajamaanisha ni mtoto wako. Na kama unaposali wewe umesimama unasali kama Gladness, alafu hujamsamehe mwenzako, ina maana sala zangu mimi hazifanyi kazi. Kwa maana hiyo unatakiwa ukisamehe, usiangalie uso wa kwamba huyu amefanya kitu gani, wewe samehe. Mangesho kweli, mchungaji wangu, iko hivi, kama huyo ni mhasibu, kuna sheria lazima mtu alivyoingia kwenye mkataba kulikuwa kuna sheria, na sheria kwa Mungu hazikataliwi, kwa sababu tumeambiwa tuyatii mamlaka. Sasa wewe unaweza ukamuonya kwa mara ya kwanza, ukamuonya kwa mara ya pili, ukaambia sasa, ndugu yangu, mimi sitakufukuza kazi, lakini ngoja sasa hapa tufanye hivi. Ukampa tu zile sheria, lakini si kwamba usimsamehe na umfukuze kazi, hapana. Haya, huko kanisani ni mhasibu kweli, kama aliyetoka aliyeongea amefanya kitu ambacho unakiona kabisa hichi ni kosa kwenye kanisa, kuna maonyo, muonyeni yule mtu, mrudieni ili asirudie. Yamkini ni shetani anapitia kwake ili kuharibu kile kitu ambacho kiko pale. Swala si kumuondoa kwenye ile nafasi, swala ni kumrekebisha kwenye ile nafasi. Lakini hata kama mtamuondoa kwenye ile nafasi, basi abaki pale pale ili ajitambue kwamba mimi nimefanya kosa. Lakini tunasimama tunasali. Kumbuka Mungu anasema sintawasamehe dhambi zenu. Alafu akasemaje hapa hapa kwenye nafikiri kama sio Marko hii, akasemaje kwamba mimi ndiye nayesamehe dhambi zenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa maana hiyo Mungu kama anatusamehe dhambi zake kwa ajili yake, wapaswa kumsamehe mwanadamu mwenzako. Usiangalie ni mume, usiangalie ni mtoto, usiangalie ni mfanyakazi. Na nafikiri mpaka hapo. Mungu atubariki wote.
Amen, amen. Asante sana. Nafikiri tumefika pazuri kabisa katika swali hilo. Tumeweza kupata majibu tofauti ambayo ameweza kutanua zaidi, na nafikiri kwamba studio imeweza kuridhika kwamba at least tumeweza kupata sehemu nzuri ya lile swala ambayo kwa dada yetu Anna last week. Mchungaji Nasua yupo, nitampa mtu wa mwisho kuzungumzia hili swala baadaye kidogo. Najaribisha tusibaki katika topic moja, bali ilikuwa ni topic muhimu kama ambavyo umeweza kuiona. Kwa hivyo at this time naomba ni invite swali jipya. Naomba ni invite swali jipya. Angalia simu yako, alama ya naam.
Sasa Mkony, naweza kusema kidogo?
Karibu karibu mtumishi Mwangomo. Ni online yako ilikuwa iko open but ulikuwa uzungumzi ni wa kuinvite. Yep, karibu.
Yeah, sikujua kama ilikuwa nakusikiliza sawa sawa. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen. Amen, amen.
Amen. Nilikuwa na wazo kidogo la kuongezea. Nafikiri kuna vitu viwili kama sio kama vinne.
Naam.
Cha kwanza kama alivyosema mtu mmoja, nimesahau jina, kwamba tunaposema kuhusu msamaha, jamani, tufuate maandiko, tusifuate desturi za binadamu wala mambo mengine, hasa kutoka kwa watu wengine. Kwa mfano, nafahamu kwa nini mnaokaa nchi za ugenini kama Marekani huku, wao na utaratibu mmoja, kufanya kosa moja unaandika kwenye kitabu kile cheusi kile, na huko hutoki milele. Utakuwa ni mtu umeelezwa hivyo na unafanya kabisa kutengwa hivi siku zote. Huo ndio utamaduni wao, huwa wasamehe. Na ndio maana hata wengine ikifika mahala ya nyumbani haya, kwa mfano mwanaume akienda kazini huko, huo ni mwisho hiyo ndoa yao. Kwa ni utamaduni wao kufanyana hivyo. Huo sio Ukristo.
Sio Ukristo necessarily, ila ndivyo ambavyo wamefanyiana kama wao. Sasa kuna mtu ametukumbusha hapa, na ni kweli kabisa kwamba msamaha huu hauna kikomo sisi wa Kristo. Yesu anasema tusamehe ngapi? Mara saba, saba tu, hata saba mara 70. Yaani msamaha hauna mwisho. Kwa hiyo naomba la kwanza tufuate maandiko, tusiruhusu sana mazoea yetu, desturi zetu au hata hisia zetu kuwa ndio chenye kuongoza. Maneno ndio tuongoze. Bwana asifiwe. Hilo la kwanza. La pili, katika msamaha pia naomba kutofautisha vitu viwili hivi. Kwenye maandiko hayo hayo kuna kusamehe mtu uovu aliofanya, lakini pia kuna kuangalia pia hata madhara ya huu msamaha ama kutoa ama kutokuwepo kwa watu wengine. Mfano mmoja miwili labda. Kwanza ni hapa. Pointi lakini ni hii hapa kwamba wakati mwingine ukichukua hatua ya kumweka mtu mbali kidogo, si kwamba haujamsamehe, umemsamehe hasa ila tu umeamua kuweka mbali kidogo. Mfano huu hapa, wewe ni mzazi, ulikuwa unakaa na ndugu yako labda, ndugu upande wote ule, yule ndugu kamchafua mwanao, na labda ni ndugu wa kiume kachafua mwanao wa kike nyumbani, sawa, utamsamehe. Ukiendelea kumwacha huyu kijana awepo nyumbani wakati binti yupo na wewe haupo, au msafiri, hapana. Ukifanya hivyo, hasa dunia nzima itakwambia wewe pia ni mzazi mzembe, kwamba kama alishafanya hivi mara ya kwanza, kwa nini tena umwache hapo nyumbani wakati na mwenyewe haupo? Sasa utakapoamua kumweka mbali kidogo, sio kutokusamehe huko huko, namchukua tahadhari kwamba mambo yote kwa nyuma huko isitokee tena, na hiyo sio dhambi wala sio kutokusamehe mtu. Wakati mwingine kuchukua hatua ya kumweka mtu pembeni nayo pia ni maandiko. Tunafahamu kwenye Biblia imesema kuhusu mtu ambaye labda anazini, asikii, tunaambia kwamba tumtenge. Hata kwenye Mathayo 18, Yesu anasema kuhusu msamaha. Hasa mtu akikosea, kaongee naye wewe peke yako, nyinyi wawili muongee naye. Asipokusikia, mtie watu wengine wawili. Asipowasikia, mpeleke kwa kanisa. Asiposikia kanisa, basi kanisa limtreat huyo mtu kama vile ni mataifa, mtu asiyemfahamu Mungu. Sasa kanisa kifanya hivyo, sio kwamba halijasamehe mtu yule, limesamehe, ila kwa sababu ya madhara ya kuendelea kuwa na huyo mtu kama mshiriki wa kawaida, wakati kumbe mwenzenu hana nia ya kutubu na kuachana na dhambi, basi maandiko yanasema kwamba tumtreat kama vile labda hataamini. Kwa kama mtu ambaye haamini, naye mtahusiana naye kwa mtazamo huo. Pointi yangu ni hapa jamani, fuate maandiko upande mmoja, lakini pia tuangalie utofauti uliopo kati ya kusamehe na kuchukua hatua nyingine muhimu za kusaidia dhambi hiyo isiwe na madhara kwa watu wengine wanaohusika. Nimetoa mfano wa nyumbani, kama ni mgeni, ndugu mvulana ambaye alifanya kosa la kunajisi mtoto wa kike nyumbani, hata kama ukimsamehe, sio busara kumwacha pale, labda ukawa mbali tu kwa sababu eti nimemsamehe, kwa hiyo nisifanye chochote. Hapana, huyu utakuwa ni uzembe. Au hata kanisani, kama mtu yuko kanisani amefanya makosa, ameonywa, na pia kumwachia bila chochote kile, ile sio pia nzuri kwa upande wake. Kwa hiyo kule kuchukua hatua za kutoa kama tahadhari hivi zisichukuliwe kama vile kutokusamehe. Ni kusamehe, ni Ukristo mzuri tu kabisa, na pia ni busara, ili kuepusha madhara ya ule udhaifu ambao hasa mtu hapendi kuachana nao. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mwangomo kwa jibu zuri kabisa hilo. Naomba nibaki na wewe na kukunja mkono kidogo. Jibu zuri kabisa na mifano na mifano ni mizuri kabisa.
Pole pole lakini ndio.
Ule mfano ambao Yesu amesema kwamba umetatizana na mtu miazungumze, ikishindikana nenda hatua ya pili, ikishindikana nenda hatua ya tatu.
Ukiuangalia kwa jicho lingine ni kwamba hamna msamaha pale, hakuna kilichofanyika, ama kuna msamaha ulifanyika then kosa likarudiwa. Ndio maana akasema kwamba una escalate. Sasa tofauti ya hiyo na yule ambaye anasema nasamehe lakini, iko wapi? Kuna msamaha ama kama ulivyosema tu kwamba vitu vingine ni psychology zaidi, sio dini? Dakika mbili.
Aha, by the way, nimesema psychology sio dini. Sikumbuki nikisema hivyo. Yeah.
No, nimesema kwamba mimi nimesema kwamba kidini itakavyosema na kisaikolojia inavyosema.
Yeah.
Ulitoa mfano kusema kwamba kuna kijana wa kiume amefanya alichokifanya katika nyumba, katika dini watasema msamehe, muombee, msamehe, na atakayesema hivyo kwenye dini yuko sawa kabisa na maandiko yake. Lakini katika msamaha ukasema kwamba ukifanya hivyo hata walimwengu, kama ni paraphrase, watakuona kwamba wewe sio mzazi, nafikiri tumia neno mzazi bora ama mzazi makini, na uko right katika hiyo angle. Lakini katika Bible study sasa turudi pale, unampa vipi ushauri mtu wa namna hiyo atakayesema bwana tumuombee tu, ni pepo mbaya ataondoka, yuko sawa? Ama huyu anayesema kwamba bwana nimemsamehe lakini atoke hapa?
Okay. Ni sawa sawa. Okay, itategemeana pia na mazingira ya kesi yenyewe, lakini na okay, labda niseme hivi, sina mstari unaokuja kichwani moja kwa moja kwamba ni huu hapa. Ningesema ni Luka 2:15, sinao huo, lakini hiyo hanifanyi nisifikirie jambo hilo kwa mtazamo mwingine ambao ungeweza kuwa maana. Kwa mfano, kama huyu mtu ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, yaani labda na watoto labda miaka 7 7 wote wawili pengine sawa, lakini ikitokea mtu mwingine ni mkubwa kuliko huyu mwenye kufanya makosa ni mkubwa kuliko mdogo ambaye kufanya makosa. Moja. Pili, na kama mazingira yatakuwa yanafanya vile vile kwamba labda mzazi unaondoka muda mrefu, pengine wabakia peke yao, ni kitu gani cha kuweza kuthibitishia wewe kwamba yale yaliyofanyika kwa nyuma atafanyika tena? Nadhani hapo labda pengine tu niseme itakuwa tu ni hekima na amani ya Mungu iamue moyoni mwako wewe. Lakini mzazi atakayesema hivyo, labda niseme hivi, mzazi atakayesema hivyo, sitakimbilia kusema mzazi hajatoa msamaha. Sawa sawa, labda pale labda afanye kitu kingine cha ziada ambacho sio cha msamaha, lakini kama kusema jamani, hapana, huyu mtu mimi nimemsamehe, lakini naomba kwa yaliyotokea hapa, labda akae mbali kidogo na hii nyumba. Sasa kwamba mzazi hajatoa msamaha kwa sababu ya kusema hivyo, ili labda kama atafanya kingine cha zaidi ya hapo, akasema pengine labda mimi hata usije kunipigia hata simu, kupiga simu yako mimi sitapokea, namba yako nafuta, hata sijui nini, sitaka kusikia hayo. Mengine mengi atakuwa zaidi ya hapo, ndio inaweza kuwa ni makosa kwa upande huyo aliyefanya makosa haya huyo mzazi. Lakini kama tu ni kwamba jamani, hapana, kwa ajili tu ya kuepusha kwamba jambo hili lisitokee tena, naomba huyu kijana huyu akae mbali, hilo sitaona kama vile kukosa msamaha. Ndio mawazo yangu mimi hapa. Asante.
Amen. Asante sana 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 kwa majibu mazuri hayo. Nia hapa ilikuwa ni kuweza kuwasaidia watu wote waweze kuona engo zote mbili, na kwa kweli umejibu kwa weledi mzuri kabisa. Mama Rita, naona laini yako inacheza, utakuwa mtu wa mwisho kutusalia kabla tujaingia kwenye swali la pili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jerry. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen, amen. Nashukuru maswali ambayo majibu imetokea, lakini kweli nitarudi kwa huyu mwenye ameongea na Mangesho, kwa sababu unasamea mtu mara ya kwanza kosa ile ambayo ametenda, anarudi anarudia kuiba, unarudi unamsamehe, anarudi anaiba. Ni heri kumtoa pale umweke kando, ili we ukuwa na amani ndani ya roho yako. Yaani ukimpatia msamaha ukuwa na amani ndani yako, kwa sababu unapokuwa ukimwangalia, ukimweka, unazidi kumweka pale, anazidi kuiba na aoni yeye anafanya makosa, kwa sababu ni familia, aoni anafanya makosa na anakuibia hata ile vitu ambayo ilikuwa yenye unataka kufanyia kitu ya muhimu, anakuiba, anakuacha hivyo. Langu ninaunga mkono mwenye ameongea saa hizi na Mangesho, kwa sababu Mangesho aliongelea kwa habari ya pesa, na hii yangu ninaongelea habari, unaweza kuwa kama unajenga nyumba, mtu akuja kuchukua vitu zote ambazo zenye ulikuwa na ni family yenye ulikuwa unajenga yote aibe, na aoni kama anaiba, yeye anaona ako right, anaona kama ako right, na wale ambaye anaenda kuhusia ndio anasema ni family yake.
Yeye mwenyewe anajisifu, anasema kwamba ako kwa familia, anafanya vitendo, yaoni kama anaipa. Langu mimi naunga wale ambao umesema, huyu mwenye amemalizia, huyu mtumishi na ule mwenye Mangeshe mwenye aliongea, kwa sababu ukizidi kumweka hapo, huyu utakuwa na amani. Heri aende mbali kidogo, akuondokee, ndio ukimsamea roho yako ikuwe na uhuru. Mimi nilifanya kitu kama hiyo, hata nikajaribu kumweka kwa jela, lakini nikaenda nikamtoa, nikaona roho ya huruma, nikasema kwamba heri nimtoe huko na nimsamee kabisa, nisahau. Na kweli nilimsamea, hiyo kitonda haina ndani ya roho yangu, lakini hata nikimuona ako mbali na mimi, na ndio tunaweza kuwasiliana, sijamweka, tunaweza kuwasiliana. Langu ni hiyo tu. Kama nilifanya makosa, unajua tuko kwa Bible study, mnisamee kweli, msamaha iko na nilimsamee na aliniipa nikapaka siku ya one. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Hakuna makosa mamangu Mama Rita, na huyo Eko anaitwa mtumishi wa Mungu Mwangomo, na yeye alipoanza alimeko Mama Kavishe kutoka pale Ohio katika pointi zake zile za mwanzo. Asanteni sana. Kwa nafikiri kama nilivyosema hapo awali, tunaweza tukachomeka pini katika hili swali. Naomba ni entertain sasa maswali mapya. Tafadhali angalia simu yako, alama nyota nambari 6, tuje na swali jipya. Karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Yeah,
Ni Brother Allen huyo. Yep.
naitwa Allen Mfuru kutoka Houston. Yeah, swali langu lilikuwa kwamba katika mitandao siku hizi wachungaji kadhaa wanakuwa wakisema kwamba Waislamu na Wahindu wanabarikiwa kwa sababu ya kusali sala ndefu au kuwa serious na dini zao.
Naam.
Na hata mama mchungaji katika somo lililopita la Bible Study mwezi uliopita alisema kwamba pale Dar es Salaam kuna Wahindi wengi na Waislamu wengi wamebarikiwa kwa sababu wamezama sana kiroho. Na jana Pastor Rwela alivyofundisha jioni alizungumza kwamba ufalme wa Israeli uligawanywa kwa sababu Suleiman aliabudu miungu ya kigeni. Yaani Mungu alikasirika kwa sababu Suleiman aliabudu miungu ya kigeni. Sasa swali langu linakuja, Mungu ambaye amemwadhibu Suleiman kwa kuabudu miungu ya kigeni ndio huyo anawabariki Wahindu kwa kuabudu miungu ya kigeni au ni Mungu mwingine? Amen. Nafikiri nimeeleweka.
Umesomeka vizuri kabisa brother yangu Alan Furu kutoka pale Houston. Naomba nikaribishe watu tulishambulia hilo swali. Na kama ukiniruhusu brother Allen, is it fair tukisema kwamba unataka kuzungumzia also ama unatambua kwamba kuna miungu mingine, kwa mfano hawa Wahindi waliotamka wana mungu wao na wengine na mungu wao.
Ndio. Yes.
Sasa unataka kuonyesha yupi ndio mwenye nguvu, yupi ndio anayejibu.
Yes. Yes. Yes, kwamba wao wana yani kwamba ni Jehova anawariwadi kwa kufanya hivyo ambavyo Suleiman alifanya, akamwadhibu, afena anawariwadi hao nani Waislamu au Wahindu kwa kufanya kwa kwenda kinyume na yeye, au wanabarikiwa na Mungu wao ambaye sio Jehova.
Amen, amen,
Amen.
amen. Asante sana. Naam, karibuni. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 3 kwa kujibu swali ama kuchangia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Nafikiri ni dadangu Georgina huyo Lema.
Amen, amen.
Amen.
Mimi kwa uelewa wangu ninachokijua mimi, mamlaka kubwa anayo Mungu, lakini shetani pia anazo nguvu ambazo anawadanganya watu kwa kutumia nguvu zake alizonazo. Anaweza akakupa vitu vingi ukamsahau Mungu, lakini mara nyingi angalia matajiri wengi sana ambao wanategemea nguvu za giza, wanaopata mali, kuja kuporomoka kwake kunakuwa kwa ajabu. Kila mtu anashangaa kwamba huyu mtu alikuwa tajiri, milionea, ana manyumba, ni kitu kimoja kimoja kitadondoka mpaka anabaki hana kitu. Na wengi wanakuwa watumwa katika zile ahadi ambazo wametoa, sadaka walizotoa kwa miungu hiyo.
Wengine wanaambiwa wasilale vitandani, wengine yani ni mateso makubwa sana. Wanabarikiwa kweli, sisi kiwanadamu tunaona kwamba everything they get is fine, lakini hawajabarikiwa kama wewe na mimi ambaye tunamwamini Mungu. Tunapopokea utajiri, tunapopokea mali na dhahabu vyote ni vya Mungu, tunapopokea hiyo hali haiwezi kutetereka kwa sababu iko nguzo imara ndani yake. Yuko Yesu na damu yake aliyomwaga pale msalabani inakusimamia na inakutetea. Walio wengi Wahindi lazima watumie majini. Majini lazima wayatumikishe kuyalisha watu. Anaua, anafanya hiki. Mwisho wa siku kuna mahali anaenda kupagusa, shetani anataka kile kitu akiguse, anashindwa kufulfill, au amemaliza ndugu zake wote, anashindwa kufulfill. Angalia poromoka yake inakuwa ni ajabu sana. Kwa mimi mawazo yangu ni haya, kwa kusoma kwangu kidogo kwa Biblia, na hisi kweli utaona kweli wamefanikiwa. Jerry leo yuko tunamwona ni kawaida, lakini leo ameingia kwenye wanaita nini, Freemason, au ameingia kwenye ushirikina wa hali ya juu, anaambiwa leo mtoe babako, anakubali kumtoa babake. Kesho kuna siku ataambiwa mtoe mtoto wake, na ana huyo mmoja tu, atashindwa. Mwisho wa Jerry unaishia pale. Nimetolea mfano kwa kaka Jerry, si kwamba ndivyo anavyofanya, no, au mimi mwenyewe ninakuwa maskini, at the end of the day ninatoa kafara za kutosha, ninapata kile ninachokitaka kwenye ulimwengu wa macho, lakini ulimwengu wa roho bado Bwana yuko ambaye anaweza kusema. Kwa hiyo mara nyingi watu wa namna hii hawafiki mbali, chunguza sana, hawafikagi mbali. Anaweza akaweka kizazi cha kwanza cha pili, lakini kinafika mahali anahitajika naye aendelee kutoa zile sadaka, anakengeuka, mali zote zinafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Sana sana da Georgina kutoka PA ametufikisha pazuri pale pale hapo. Brother Mfuru nafikiri alikuwa amekamatika vile vile. Katika mfano wa da Georgina nitamkaribisha mtu mwingine hapo. Katika mfano wake amesema kwamba hawa wanatoa kafara. Sasa katika Wakristo wanasema kwamba sisi tulikuwa tunatoa sadaka, na mnajua mnapoelekea hapo kwamba sisi tutaita sadaka, wakifaa mtu mwingine tuta kafara. Lakini brother Allen bado anarudi pale pale kwamba wanaonekana wanafanikiwa zaidi. Sasa je, ni Mungu yule yule Yehova ama Mungu wao ana nguvu kuliko wa kwetu? Tuendelee. Angalia alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Consolata, Omaha, Nebraska. Mimi nilikuwa nataka niongezee kidogo hapo aliposema dada Georgina au pia mwenye swali.
Amen.
Tunatambua ya kwamba kuna Mungu aliye hai, alafu kuna miungu wengine wote. Japokuwa miungu wengine wote wanatofautiana, lakini na wao pia wana uwezo wa kutoa. Sitaki kuita kubariki, lakini wana uwezo wa kutoa, nikiwa na maana kwamba naweza nikamwomba Mungu aliye hai anifungulie mlango wangu wa uchumi au anifungulie mlango wangu wa kumiliki, lakini na hao wenzetu wanapokwenda kwa hao miungu wao wengine, kama ni tembo, ni samaki, ni nini, wanaweza kuomba kitu kile kile, lakini pia wanapata. Kwa sisi wa Afrika kutenganisha hii kwa urahisi zaidi, tuseme kwamba sisi tunampata Mungu aliye hai, alafu wengine wanampata Mungu mwingine ambaye ni mganga. Tunatambua kuna watu ambao wanakwenda kwa waganga kwa uaminifu na wanafanikiwa. Lakini tukirudi pale alipokuwa anasema mama mchungaji au mwalimu mchungaji Rwela jana, alikuwa anasema ya kwamba hawa wanaokwenda kwa Mungu ambaye sio hai wanafanikiwa kwa sababu wanafuata utaratibu wa madhabahu zile, kwamba anatakiwa atoe sadaka, haijalishi ni sadaka ya pesa, sadaka ya damu, sadaka ya mnyama, wanatoa. Kwa hiyo kile wanachokitaka yule Mungu wao anawapa. Kwa hiyo labda wanatakiwa waombe mara 10 kwa siku, wao kwa uaminifu na utii wanaomba mara hizo walizoambiwa kwa siku. Anatakiwa aoge maji ya damu, anatakiwa aoge maji ya maiti, anafanya. Kinachotukwamisha sisi tulio na Mungu aliye hai, huwa tunasita kufanya ule utaratibu tuliopewa. Tukiambiwa tutoe sadaka tunalalamika, sadaka zimekuwa nyingi. Tukiambiwa tutoe fungu la 10 tunalalamika, kwa nini tutoe fungu la 10 wakati nikitoa fungu la 10 nitakosa rent? Kwa sababu tuko katika hayo mashaka na kujustify kwa nini hatuwezi, kwa nini hatutoi. Ndio maana tunajikuta mara nyingi tunakwama. Niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba nibaki nayo Dakonso, naomba nibaki nayo hapo kidogo.
Kuna vitu vikubwa amevitamka hapo. Cha kwanza amesema kwamba hawana nguvu ya uungu, sana sana unaweza kuita kama ni waganga, lakini kikubwa amesema kwamba watu wanafanikiwa. This means unakubali kwa sababu na sababu unaijua, wanafanya yale masharti kwa uaminifu. Sasa je, kwa kufanya hivyo, back to kwa swali la Brother Alan, inamaanisha yule ambao wao wanamwamini wao ni Mungu na ana nguvu kama Jehova or not? Ndio swali lilipokaa. Tunaamini kwamba vipo na wanafanikiwa, umesema mwenyewe. Swali linasema, je, huyu Mungu wetu ana nguvu zaidi ya yule? Na kufanikiwa kwao, is it because sisi hatufuati masharti kama ulivyosema or not?
Amen.
Kwa swali liko hapo, nikupe dakika 1.5.
Amen. Mungu anayewafanikisha wao siye Mungu aliye hai, lakini kwa bahati moja au nyingine ana uwezo wa kutoa vile ambavyo mwanadamu anavitamani, whether ni kwa muda fulani au ni kwa muda mrefu, kwa sababu mtu mwingine anakwenda kwa mganga au anatumia hayo majini kama hao Wahindi, lakini unajikuta anamaliza kizazi cha yeye, anakufa labda miaka 50 later, bado ameacha urithi mkubwa. Kwa hiyo mtoto aliyefuatia na yeye anafanikiwa, mtoto anayefuatia tena na yeye anafanikiwa. Kwa hiyo japokuwa anakwenda kwa Mungu asiye ambaye sio hai, bado utajiri wake au mafanikio yake yanaonekana kwa generation na generation. Ninachotaka kusema ni kwamba hata sisi Mungu wetu aliye hai anaweza kufanya zaidi ya wale wanaokwenda kwa Mungu asiye hai, na mafanikio ambayo yataonekana kwa muda wote ambao bado tunamtii na kumwamini Mungu aliye hai kama wao wanavyokwenda kwa yule Mungu mwingine. Kinachotufanya sisi ni kwamba sijui kwa nini ni rahisi kwa wale wanaokwenda kwa Mungu asiye hai kutii na kutoa. Yaani unakuta hata mtu kama ameokoka akaamua kutoka kwenye wokovu, akienda kwa mganga akaambiwa alete jogoo mweupe, ataenda kutafuta jogoo asiyekuwa na mawaa mweupe, atampeleka. Lakini kanisani akiambiwa atoe fungu la 10, ataanza kuuliza nitoe baada ya taksi, kabla ya taksi, baada ya makato, kabla ya makato. Yaani hapo tunaposhindwa. Sijui kwa nini upande ule mwingine inakuwa ni rahisi kufuata ile maadili yaliyowekwa kule ambayo ndio yanawasaidia wao kupata, lakini anayewapa siye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa langu la Konso kutoka pale Nebraska. Sasa katika swali hilo nikaribishe mtu mwenye wazo mbadala, mtu mwenye jibu tofauti katika ambayo tumeweza kuyasikia hivi sasa. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, kama kuna mtu mwenye jibu tofauti na ulichosikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana.
Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Yeah.
Oh, samahani, ni nani? Nimeruhusiwa mimi?
Amen. Mtumishi line yake naona ilikuwa bado iko live, nimemrudisha.
Yeah.
Aida, tuendelee.
Okay. Yeah, Dajeli umesema ye yule, narudi hapo hapo kwa Dakonso pia. Umesema kama vile umesema kama vile Mungu wa wale kama ana nguvu kama za Mungu wetu aliye hai. Hakuna Mungu, hakuna miungu yoyote yenye nguvu kama Mungu wetu aliye hai. Mungu aliye hai ana nguvu, ndio maana hata ukimleta mtu mwenye mashetani kanisani atatoka, lakini ukimpeleka huko kwao wanaenda kuyaongeza. Kwa hiyo Mungu wetu ana nguvu, hakuna anayefanana na Mungu hapa duniani, hakuna.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa muuliza swali anataka kujua kwamba kwa nini wale wanafanikiwa zaidi kuliko sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kumbuka shetani, okay.
Heli. Bwana asifiwe.
Tunaendelea na dada Aida kwa dakika moja.
Haya.
Okay, sasa.
Kumbuka shetani, Yesu alivyokuwa kule jangwani amefunga siku 40. Unakumbuka alimpeleka juu akamwambia atampa mali zote. Kwa hiyo shetani naye ana uwezo wa kumpa mtu binadamu mali na akafanikiwa sana tu. Lakini pamoja na hayo, uwezo ukafananisha mtu aliyepewa mali ya Mungu na huyo aliyepewa mali ya shetani. Aliyepewa mali ya Mungu hana amani, hana masharti, na mali zake zitaendelea kizazi na kizazi kwa amani kabisa. Kwa huyu wa shetani ndo kuna masharti kama hivyo, kuua watoto, kuua hivi, kuua, yani vitu hivyo, kuna mambo mabaya kwa shetani. Kwa hiyo ndo hicho. Kwa hiyo shetani anaweza kukufanikisha na Mungu anaweza kukufanikisha, kwa sababu shetani ana power, Mungu ana power zaidi. Amen.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Mtu wa mwisho nitakukaribisha kwa dakika 2, Dada Sofia, nimekuona na blank hapo, alama ya nyota nambari 6.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kikubwa hapo ninachokiona ambacho kinapelekea hawa watu wawili kufanikiwa na hawa watu ambao wengine hawafanikiwi ni imani. Unajua sisi Wakristo tunatamka tu, tunasema tu midomoni tuna imani, tuna imani, lakini ukienda kwenye uhalisia mtu anatoa sadaka yake bado hajiamini kama Mungu atambariki, haamini kama Mungu atafanya. Na bado upande wa pili wa adui wao wanatoa masadaka makubwa na wanaamini anachosema mganga wao, na ndio kitu ambacho mama mchungaji alikihubiri mara ya mwisho. Kwa miungu yao wale wana imani kubwa, yani wenzetu wana imani ya kutoa makafara, kutoa sijui vitu gani, kufanya nini na nini ili waweze kufanikiwa. Na hata ukienda kwenye neno linasema watu wangu wananikiri kwa midomo yao, lakini mimi mioyoni mwao siko, yani hawaweki kitu mioyoni mwetu. Kwa hiyo sasa kikubwa upande wa sisi ambao tunamwabudu Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye hai, tunamchezea Mungu, tunaenda kwa mzaa mzaa, hatujamaanisha. Ndio maana unakuta hata mafanikio yetu yanasuasua, yanalegalega, lakini wale wakiambiwa lete ng'ombe 10 anapeleka, mtoe babako anatoa na anafanikiwa. Sasa ni vizuri hapo sisi turudi tujitazame, je, sadaka yangu ninayotoa ninaitoa kwanza nikiamini napeleka kwa Mungu anayejibu? Je, ninatoa sawasawa na Mungu anavyohitaji au alivyosema na mimi? Unakuta mtu Mungu anasema naye toa 100,000, anajishauri anatoa dola, anatoa 20,000 dola, au pengine toa dola 20,000, anatoa dola 10,000. Yaani anakwenda kwa Mungu huku hatujiamini amini. Sasa na Biblia inasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Tutampendeza Mungu gani kama tunakwenda kwa kusitasita? Tatizo lipo ni hapo tu kwenye imani. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Amen, amen. Karibu, ongeza sauti kidogo.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi nafikiri niongezee hapo kwa Sofia kwamba Biblia inasema tangu mwanzo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Amen.
Amen.
Hata sasa unatekwa na wenye nguvu. Sasa alichokiongea kwamba inawezekana si tukaona kwamba wale hawana Mungu wa kweli, na inawezekana wale wana Mungu wa kweli, kwa sababu kusema kwamba hawana Mungu wa kweli ni sisi mtazamo wa wanadamu, lakini inawezekana wana Mungu wa kweli kabisa, lakini yale masharti na ile imani walionayo wanafata. Turudi kwenye vikoba. Huwezi ukakuta hao wenzetu wanacheza vikoba kwa riba, kwa sababu riba pia kwenye Biblia ni dhambi. Lakini sisi asilimia kubwa wa Kristo tunacheza vikoba kwa riba, wakati Biblia inakwambia usitoe fedha kwa riba. Sasa wenzetu wale wanafataga yale masharti, mkopeshe huyu mtu wa mara nani, mkope afu mwambie hivi nitakurudishia na riba, anakuambia kama ni hivyo na hela yangu iache. Wako sahihi kabisa. Sasa mimi naona labda alimuuliza swali, labda tusiwaingize sana kule kwamba ni upande wa pili. Mimi inawezekana nikasema wana Mungu wa kweli, lakini tangu mwanzo Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na watu wameacha kufata hivyo maandiko, wanafata jinsi wanavyotaka. Ni kweli mnavyosema, kama Dar es Salaam kwenye mitandao amesema kijana kwamba watu wamehamia wengi, tena Wakristo sasa ndio wamekimbilia huko. Ujue ni kweli hawana imani. Sasa mtu kinachokutoa kwenye Ukristo kwenda huko ni nini, wakati unamwamini Yesu peke yake? Manake wengi sasa hivi wamekimbilia. Lakini turudi, kuna watumishi wengine mbalimbali. Mtu anaamini kabisa kwamba ninapopeleka hii keki kwa mtumishi fulani akaniombea nikala hii keki napona, watu wamepona. Hiyo ni nini? Imani aliyokuwa anatamka Sofia. Wana imani. Asilimia kubwa ya Wakristo imani imeshuka, na wanataka vile vitu vya haraka haraka, hawamtaki ule Mungu wa kweli. Mimi nafikiri niishie hapo leo, Jerry.
Amen.
Sasa kwa ajili ya
Sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Msemo.
Bwana Yesu asifiwe.
mchungaji nimekuwa sawa.
Amen, amen. Karibu, jina la kwanza, tuendelee.
Ni Dalosi kutoka Wichita, Kansas. Mi naongezea tu kidogo, pamoja na imani Lakini kikubwa kabisa watu wengine waliochangia ni utii.
Akakuja
Unajua utii ni bora sana kuliko dhabihu.
sio sahihi.
Mm-hmm.
Wale wa upande wa pili wanakuwa ni watii.
Mpya ataenda
Sisi kama wengine walivyochangia kwamba unaweza ukawa unatoa sadaka kila kitu unatii kabisa, unatoa kabisa, lakini kuna kitu ambacho unamkosea Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Ayubu 12 mstari wa 6 maneno ya Mungu kwamba mali ya wapokonyi hufanikiwa. Lakini sasa sisi ambao ndio tunaomwamini Mungu tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya malalamiko na wasiwasi kwamba nikitoa hiki, na watu wengi tumeshindwa kumtolea Mungu labda kwa sababu ya bills, haya madeni, watoto wanadaiwa shule, watumishi wanakula sadaka. Lakini angalia Elia, kwani alitolewa sadaka na nani? Alilishwa na kunguru, alafu akaja wakati wa ukame, baadaye akaja kwa yule mama mjane akamlisha.
nyama
Sasa kitu kinacholeta shida ni kuto kumtii Mungu pamoja na imani, lakini kama hakuna utii tunafanya kazi bure. Sasa hawa upande wa pili wakiambizana kwamba ni saa 12 tuamke twende tufanye kazi yetu, wanaamka saa 12.
Mungu
Mimi Loisi, siku ya kwenda ibadani inaanza ibada saa 1, mimi nakuja saa 3. Sasa hapo niambie hapo unabarikiwaje, unafanikiwaje?
amen.
Au kutoa nusunusu, unatoa sadaka kilema, unasema unampangia Mungu hiki, wakati Mungu ndiye aliyekusaidia kuvipata hivyo vitu. Mungu atusaidie. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Yeah.
Sana sana kwa jibu zuri hilo. Nafikiri niko katika nafasi sasa kurudi kwa moja swali. Kaka yangu Brother Allen Mfuru kutoka pale East Town. Dawati limeweza kusema kwamba kumbe ishu sio Mungu, ni sisi wenyewe, ni swala la imani na swala la utii. Tuweke tusimame katika hilo, we'll be okay. Mungu wetu ni mweza. Na nirudi kwako sasa moja swali, tuko pamoja.
Ya swali langu kwa kweli nimeona watu wameenda mbali. Swali langu lilikuwa kwamba huyo anaibariki ni Mungu Jehova, na wengi nafikiri waliojibu sahihi ni kwamba sio Jehova, na kama sio Jehova hiyo haiwezi kuwa baraka, ni laana, sababu kama unapata kitu kutoka kwa Mungu mwingine haiwezi kuwa baraka. Ndio kama jana Pastor Lea alivyozungumza kwamba Suleiman alivyoanza kuiabudu miungu mingine, Mungu akabadilika, sio Mungu yule alikuwa anafurahishwa na Suleiman. Kwa hiyo kwamba kama hawa wanapata kwa watu kwa miungu mingine ambayo sio Jehova, kwa maana nyingine kwamba hiyo ni laana, haiwezi kuitwa baraka. Na hata ukienda huko, kwa sababu kama Yesu alisema kwamba aliyemwamini mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hao watu there's no need to call it blessing because we know kwamba wanaelekea shimoni. Kwa hiyo swala mimi hapo nilichokuwa nasema kwa nilichokuwa nauliza hiyo trend ya nani kuita hizo blessing, mtu kuabudu miungu 1000 kama Wahindu is not okay. Kwa hiyo sidhani kama tuko sahihi kuita blessing kwa the way ilivyotolewa kwa maelezo. Au niseme hivi, mtu asiyetoa sadaka zero kabisa, Mkristo asiyetoa sadaka zero kabisa, nafikiri ana thamani mbele ya Mungu kuliko Mhindu anaabudu miungu 1000. Au mtu ambaye anasema kwamba mtu anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu amelaaniwa, na mtu ambaye Mkristo ambaye hatoi sadaka kabisa au anachelewa kanisani, nafikiri ana thamani kubwa mbele ya Mungu kuliko huyu mtu wa nani. Ila kwamba hivyo vitu tunavyoita blessing inawezekana sio blessing. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Asante sana katika changizo la swali hapo, naweza nikasema hivyo kwa hivi sasa.
Mpendwa, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Mtu wa mwisho kwa siku ya leo, ongeza sauti kidogo.
Naweza kuendelea kuongea?
Yeah, upo hewani sasa.
Unanisikia sasa?
Yep, unasikika vizuri, karibu.
Asante. Ni Ambilike Mwangomo, kwa sasa hivi naongea tokea Dallas, ingawa mara nyingi Dar es Salaam.
Amen.
Haya, naomba niseme tu kwa haraka kabla sijibu swali. Kwanza, riba jamani, sio dhambi. Kumbuka ule mfano wale watumwa watatu waliopewa mali na bwana wao. Yesu akisema kupitia kwa bwana huyu, anamwambia yule mtumwa mvivu kwamba inakuwaje wewe ukuchukua hii hela upeleke watoao riba uweke huko, ili mimi nikirudi nirudishe hela yangu na ile faida juu. Kama ilikuwa riba ni dhambi, Yesu asingesema hivyo. Jamani, riba sio dhambi. Kama labda saa nyingine kuna watu wengine wanaweka riba kubwa sana, Sasa inakuwa uonevu.
Haleluya.
Sasa hapo shida ni ule uchoyo wa kutaka kupata vingi sana kwa mara moja, sasa kupita kiasi. Hiyo moja. Jambo la pili, yuko Mungu mmoja wa kweli, jina yake Yehova. Wengine wote ni miungu ya uongo. Na huyu Mungu mmoja huyu tunamfikia kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu ndiye alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hallelujah.
Hakuna mtu anayefikia Mungu wa kweli kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo huyu, kupitia Yesu Kristo tunabarikiwa na Mungu. Na jamaa, tukumbuke baraka yetu kubwa zaidi na kamilifu ni ya wokovu, msamaha wa dhambi kuwa wana wa Mungu. Na manufaa hasa ya huu wokovu tunaweza kuyaona kwa kiasi hapa duniani, lakini ukamilifu wake ni mbinguni, sio hapa. Ndio maana mtu anaweza akawa ameokoka lakini bado ni maskini. Mtu ameokoka akiugua, saa nyingine akiombewa haponi, anakufa. Saa mwingine ameokoka, saa nyingine anasumbuliwa na hili na lile. Si kwamba hana Mungu, anaye Mungu, ila kwa sababu baraka zetu za wokovu huu hapa duniani ni kionjo tu, mchezo kabisa huko juu mbinguni huko. Kwa hiyo usihofie kama hauna vingi kama watu wengine, hiyo si kwamba hauna Mungu. Sasa unaye sana tu, wewe urithi wako ni kule juu mbinguni, uvumilie huo na usubirie huo. Haya, lingine, kwa nini sasa watu wengine huwa na mafanikio kuliko jamani, tuone ukweli jamani, tuone ukweli. Wako baadhi ya watu ambao hawaamini Mungu wenye kufanikiwa kuliko ambao wanaamini Mungu, lakini walio wengi, tukiangalia kwa walio wengi duniani wenye baraka za kweli za maana na wanaomfahamu Mungu, tukiwa kweli tuangalie, ila kwa kutengeneza kwa haraka akitokea mmoja ama wawili na wana pesa kidogo kuliko walio wanaomfahamu Yesu, tunaona kama vile wasiomfahamu Yesu wote mambo yanakuwa mazuri. Hapana, bado hata kama baraka zinakuja mbinguni huku, hapa duniani hapa wenye baraka nyingi na za maana za kudumu muda mrefu ni wale ambao wanafahamu Mungu. Wachache wanasikia mara moja moja hawa kwa muda.
Amen.
Haya, kwa nini nakuwa hiyo? Kwenye elimu ya theolojia wanasema kuna aina tatu za neema. Kwa haraka nimekumbuka mbili, nimesahau mmoja. Nisamehewe huyu mtu ambaye anasahau nyingine aliyofundishwa. Aina ya kwanza inaitwa neema ya jumla, yani general grace. Hii general grace inawafikia watu wote. Kwenye Mathayo wanasemaje? Mungu huangazia jua waovu na wema, habagui. Ananyeshea mvua wema na waovu.
Amen.
Kama mwovu alipanda mahindi alafu Mungu akaleta mvua na jua, kwa nini mahindi yake yasikomae? Kwa nini asivune? Sawa jamani, mambo mengine haya ni neema tu ya jumla ambayo nasikia mtu bila hata kujali anaamini kitu gani. Lakini pia kuna hii neema maalumu. Neema maalum ni ambayo inaleta wokovu mwisho wa siku. Hiyo neema wanapewa wachache tu, wale ambao wamepokea Yesu maishani mwao. Sasa kutokana na hiyo neema hiyo maalumu, baraka zinaweza kumpata mtu baraka maalumu. Ila kama nilivyosema, utimilifu wa hizo baraka za Mungu hizi sio hapa duniani, ni huko juu mbinguni. Kwa hiyo hapa duniani pakiwa na tofauti, labda pengine mtu anamwamini Yesu lakini hana vingi sana, si kwamba hajabarikiwa na Mungu, amebarikiwa, ila tu muda wake kupewa hizi baraka zake zote hizi bado haujafika, utafika siku nyingine. Nafikiri majibu kama haya yanatosha kwa siku ya leo. Asante sana.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwangomo kwa kuchangia vizuri katika hilo.
Amen. Amen. Amen.
Naam, nitakaribisha swali lingine la mwisho. Kama nilivyosema kwamba nitampa nafasi mchungaji, atakuja kuzungumzia katika ile swali la mwanzo. Natamani tuweze kupata swali la mwisho kwa siku ya leo. Nitatoa sekunde 5. Nikiona kimya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kutoka Singapore, karibu.
Amen, asante. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Napenda mshukuru Mungu kwa kuiona tena siku nyingine leo.
Amen.
Swali langu linakuja kutoka hapo hapo alipomalizia mtumishi wa Mungu kuhusu neema. Kama andiko linavyosema kutoka kitabu cha Wakorintho 2 mlango wa 13 mstari wa 14. Haya ni maombi tunayoomba almost kila siku. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Nilikuwa napenda kuuliza, na nimesikia amejibu hapo kuna neema tatu. Sasa sio kama hiyo ya tatu alizungumzia, maybe nimeimiss out. Mungu anapoachilia hizi neema, anaachilia kwa viwango au wote tunapewa neema sawa? Maana nimesikia akijibu swali la kwanza kwamba kuna ile watu wote wanapewa, kuna ile ingine ambayo labda ni kwa kiwango fulani. Kwa sababu ninashindwa kuelewa kwa nini mtu akuone wewe unatembea na neema ya Mungu akawe na wivu kwa sababu wewe umepata kutoka kwa Mungu, na tunabidi tuzifanyie kazi. Sidhani kama neema ya Mungu inabidi uifanyie kazi. Sasa ningependa ufafanuzi kidogo hapa. Amen. Sijui kama swali langu limeeleweka.
Amen. Kama nimekusoma vizuri Dada Angela, unataka kujua je, kuna viwango tofauti vya kuachilia neema? Nitakuwa nimesummarize vizuri hapo, kuna kitu nimekiacha hapo.
Yes.
Amen.
Yes, yes.
Amen. Asante sana. Na ulisema yule mtumishi, nafikiri unamaanisha mtumishi wa Mungu Mwangomo wa mwisho kuzungumza.
Ndio huyo huyo ambaye alizungumzia part of it kwenye hili swali lake, kwenye hili jibu lake la mwisho.
Amen. Karibu mtumishi, umeitwa kwa jina. Alama ya nyota nambari 6 katika simu yako, star 6.
Bwana asifiwe.
Sasa uko live. Amen.
Amen. Haya, ngoja nijaribu kukumbuka kama najaribu kukumbuka vizuri. Kwanza, je, neema hiyo ina viwango tofauti tofauti? Ndio swali la kwanza, si ndio? Kwenye Warumi anasema kwamba kila mmoja atumie karama yake kwa kadri ya neema, kwa kadri ya imani aliyopewa. Okay, neema ni moja, ila neema, by the way, kwa lugha iliyoandikiwa Agano Jipya ya kwanza, lugha ya Kigiriki, neno neema na neno karama zina kiini kimoja. Neema inaitwa karis, karama inaitwa karisma. Ndio tunasikia tunaitwa charismatic churches, yani makanisa yenye kutumia yenye ambao wanaonyesha vipaji vilivyopewa watu. Karisma na karisma kitu kimoja, ni msingi wake. Kwa neema na hizi tatu ziko sawa sawa. Sasa nimesema neema ni ile moja. Hiyo tofauti uko hapa kwamba kila mmoja amepewa namna tofauti hasa ya kudemonstrate hiyo neema yake. Mwingine kwa mfano kama tunaona mfano jamani, mnaokaa darasa mtakuelewana na mimi. Kama kuna mtu anafanya kazi nzuri ya UMC ni Bwana Jerry Mkony. Bwana asifiwe. Ukimpa eneo hilo ambalo ndio neema yake, atafanya kazi hiyo vizuri sana. Lakini kazi hiyo mpe mtu mwingine ambaye sio eneo lake, anaweza kufanya kazi hiyo vizuri sana tu kwa sababu yeye sio gift yake, sio karisma yake. Kwa hiyo neema ni hiyo moja, ila tumejaliwa na Mungu namna tofauti ya kui demonstrate katika maisha yetu ya Kikristo. Na swali la pili lilikuwa nasema kwamba je, hiyo neema nifanyie kazi au nisifanyie kazi? Jibu ni hili hapa. Tunaambiwa katika Tito ya pili anasema kwamba neema Mungu imefunuliwa na inatufundisha kukataa dhambi na tamaa za kila namna, ili tuishi katika utauwa na usafi katika nyakati hizi za sasa. Kweli neema tumepewa bure kama zawadi, na neema haina masharti, ni kupokea tu basi. Lakini nasisitiza lakini hapo, lakini neema ikifika, neema ya kweli ndani ya moyo wa mtu, neema yenyewe sio wewe, neema haitakaa hivi chini tu, itakusukuma ufanye kitu kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Itakusukuma uikatae dhambi. Inakwambia ndugu, Yesu alikutoa kule bure, alimwaga damu yake, alikufa kwa ajili yako. Unataka ujie kule kule ambako alikusudiwa zamani zile kwa ajili yako wewe. Itakusukuma moyoni mwako kwamba usifanye hivyo. Kwa neema hiyo ya Mungu na msaada wa Mungu utakuta unaitikia, unajizuia, unaenda huko kwenye dhambi. Kwa hiyo jibu la sababu ni ndio hapana kwa namna fulani hivi. Hapana kwa maana ya kwamba neema ni bure, haina masharti, ana kitu cha kuongezea, neema tu peke yake, neema peke yake. Lakini pia ni ndio kwa maana ya kwamba hiyo neema yenyewe sio wewe, inatufundisha kukataa dhambi. Kwa maana hiyo hiyo neema hiyo hiyo inatusukuma kufanya mambo mengine mengi kwa ajili ya Mungu. Katika Warumi 5:8 inasema kwamba upendo wa Mungu unatubidisha Mungu ametupenda kwa upendo wake yeye mwenyewe, lakini tukipitia upendo wake Mungu kweli tunapewa juhudi na Mungu, sio sisi wenyewe. Jamani, kama hivi kwa wewe ambaye umeoa ama umeolewa, saa nyingine tu ukishajua kwamba wewe ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, mambo mengine automatically yanakuwa off. Utaamka asubuhi useme, kweli nivae hivi? Hapana, mke wangu hatafurahi nikivaa hivi. Huko kwa uliko sasa mke wako hayupo, utavaa vizuri zaidi kusema bwana, hapana, asija kaambiwa kama bwana siku hizi mume wako yuko hivi na vile. Na mengine mengi ya kufanya, mengine unayaacha tu kwa sababu kama nini, mimi si tena, sio kwamba zamani zile, mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Hiyo tu ndoa pia inafanyaje, inakuwajibisha mambo kadhaa. Basi pia ilivyo hata neema ya Mungu nayo, ukipokea neema ya Mungu wa kweli inakushughulisha vitu fulani fulani, inakwambia hiki kiache, hiki kifanye, na ndivyo inavyokuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwangomo kwa jibu zuri kabisa hilo, na hata personal level nimepokea baraka zako ambazo umeweza kuzichomekea ndani ya jibu lako. Asante sana.
Asante, asante, asante.
Amen, amen. Naomba nikaribishe mtu mwenye mwazo mbadala, sio kujazia. Nianze na mbadala kabla sijarudi kwa muuliza swali. Okay, sijasikia mbadala. Niruhusu mtu mwenye kwenye kujazia hapo, kama kuna cha kujazia ili dada Angela aweze kuwa vizuri katika swali lake pale. Tumebakiwa dakika 7 kwa siku ya leo, na siku ambazo kipindi kinakuwa kwenye overdrive dakika 90 badala ya 60. Kwa siku ya leo nafikiri tumekubaliana kwamba zimetumika vizuri. Nikaribishe mtu mwingine kama kuna la kujazia hapo kabla sijarudi kwa muuliza swali. Amen. Kwa ukimya huo nafikiri jibu la mtumishi Mwangomo limeweza kukuna vichwa vya watu. Hebu niangalie kama kimekuna kwenye kichwa cha dada Angela. Dada Angela, tuko pamoja?
Amen, amen. Nashukuru sana kwa jibu zuri, ila ni maombi yangu tunaposema ile neema, naomba tuseme kwa kumaanisha, na mama mchungaji Kajuna huwa anasisitiza sana sana sana, neema ya Mungu ni bure. Kwa hiyo tumaanishe ili tusifike mahali tukaanza ku why she, why he. Mungu atubariki sana.
Amen, amen. Asante sana, asante sana. Kuna swali limekuja kutoka studio hapa, nijaribisha kulisoma kama lilivyo. Mtu kidogo ametingwa pale alipo. Anasema, nafikiri amepigback katika swali la Brother Allen hili, kama nimemsoma vizuri haraka haraka. Anasema wenzetu wanaoabudu miungu mingine wanafanikiwa kwa sababu tu wao hawana majaribu. Narudia hapo. Wanaoabudu miungu mingine wanafanikiwa tu kwa sababu hawana majaribu, yaani shetani hawezi kuhangaika nao kabisa, maana wale mafanikio yake yanatoka kwake. Kwa hiyo wao hawana vikwazo wala mashambulizi. Sasa sisi wana wa Mungu vita ni vikali kila kona, kwa sababu shetani anajua sisi si wake. Ndio maana kila mara ni lazima atuletee vikwazo ama mambo ambayo yatasababisha tushindwe kusimama katika imani yetu na kusonga mbele. Tunajikuta tukirudi nyuma, na ndio matokeo yake tunaona baraka zetu zinachelewa. Kwa hivyo nafikiri hili lina qualify kuwa changizo, na amekuja na perspective tofauti kabisa, naweza nikakubali katika ile swala la Brother Allen. Nafikiri tutafika muda mwafaka sasa niende kwa mchungaji Nasua. Nafikiri tuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Kabla ya kuahirisha kipindi kwa siku ya leo, nitakuomba kwanza ushambulie swali la kwanza ambalo lilikuwa likiporo kutoka kule nyuma, na wakati unarekebisha microphone yako hapo studio, kuna mtu mwingine tena aliweza kuchangia katika swali hili la mwanzo. Akasema kwamba anachopenda kuchangia kuhusu msamaha, kwamba msamaha unaanzia ndani, nje ya matokeo tu. Sasa katika kusamehe inategemea na kitu ama jambo mtu alilokosea ama kukosewa. Wanadamu wengi si kwamba tunashindwa kusamehe, ila kwa sababu tu bado unakuta mtu anajiona mtu hajapona yale maumivu, hasira ama mambo mengine aliyopitia, ama hasara au kupata kutokana na kule kukosewa kwake. Hivyo mtu akipona yale majeraha ambayo yapo ndani, ni rahisi sana kuona matokeo ya nje.
Hivyo swala la kusamehe na kuwa naye karibu inategemea na uponyaji wa ndani. Sasa hapa amekazia akasema kwamba si dhambi mtu akikaa mbali na aliyemkosea ili apate kupona ndani, ila dhambi ni kama ukamtenga kabisa. Amen. Kwa hiyo ilikuwa ni changio katika ile swali la mwanzo. Mchungaji Absalom Nasua, nitakupa dakika hizi zilizobakia, karibu uweze kutusaidia kidogo kuchangia katika ile swali la mwanzo, and then baada ya hapo nitakupa nafasi ya kufunga kipindi kwa siku ya leo kwa sala jioni, lakini kikubwa nitajaribisha usizidi dakika 10 kwa siku ya leo. Karibu.
Amen. Kwanza tu nikuhakikishie sitazidi hata dakika 5 probably, kwa hiyo utakuwa uko sawa na sitazidi dakika nyingi kwa sababu mambo mengi ambayo ningeweza kuyazungumza kuhusiana na lile swali la kwanza naona yamezungumzwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, akiwemo Dr.
Amen.
Mwangomo ambaye ni mtaalamu zaidi wa mambo ya Agano Jipya na ni mwalimu wa wachungaji. Kwa hiyo amekuwa mwalimu kwa muda mrefu na mchango wake always unakuwa umejikita sana, kwa sababu ndo mwalimu wetu by the way, japo hajanifundisha mimi personally, lakini kama mwalimu wa wachungaji basi na mimi nakuwa nimefollow hapo. Lakini tu baada ya kwamba hajanifundisha, lakini wakati akiwa hapa anachukua PhD yake, ni mtu ambaye pia amenisaidia sana kwa maana ya mambo mengi nilikuwa nakwenda namuuliza na naye chuona nanielekeza. Kwa hiyo niseme pia kwa sehemu amenifundisha mimi, japokuwa indirectly, sio direct sana, indirectly. Kwa hiyo ni kama amenifundisha mimi. Kwa hiyo michango iliyotolewa including huo ambao Dr. Mwangomo amezungumza, imekaa vizuri na ni kama sina cha kuongezea sana pale. Lakini Pastor Kapipi alizungumza kitu kimoja pia kizuri sana kwamba sisi tunapata mfano wa Yesu tunapodili na ishu yoyote, iwe ni ishu ya msamaha, iwe ni ishu nyingine yoyote, tunapata ule mfano wa Yesu. Na ukiangalia watu ambao waliamua kufuata mfano wa Yesu, ambao baadhi nitawataja, Yesu kwanza alitoa ule msamaha wa jumla kwa watu ambao walikuwa wamemkosea, lakini wakati wa Petro ambapo ingekuwa ni mahali pazuri sana pa kuona ile dikrii ya msamaha ya Yesu, aliwaambia alipofufuka, mkaambia wanafunzi wangu pamoja na Petro, kwa sababu alikuwa anajua Petro anaweza asije, na pengine walishamuona sio mwanafunzi, akasema pamoja na Petro. Na ile assignment ambayo Mungu alikuwa amempa Petro, Yesu alikuwa amempa Petro kabla hajafa, ya kwamba alishe kondoo, hiyo ilibaki kuwa ni assignment ya Petro, hakuibadilisha kwamba kwa vile wewe sasa uaminiki, unageuka geuka, basi sikutrust tena. Hapana. Aliendelea kwa hivyo, na ndio maana unakuta makanisa mengine yanamchukulia Petro kama ndio mwamba kabisa wa kanisa, unaona hii, kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa amekosea, lakini Yesu alituonyesha kielelezo, hakumnyang'anya ile majukumu yake. Lakini kile kitu tunakuja kukiona pia kwa Stefano. Stefano kwenye Matendo chapter 8 kama sikosei, Stefano alikuwa mwanafunzi wa kwanza ambaye sio mtume, kwa mfuasi wa kwanza ambaye sio mtume kuuliwa. Lakini alipokuwa anauliwa, maandiko yanatuambia alizungumza maneno yale yale aliyozungumza Yesu, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Sasa huyo ni mwanafunzi wa mfuasi wa kwanza wa Yesu ambaye hakuwa mtume, ambaye aliuliwa, lakini amekopi vile vile. Alikuwa anajua kabisa wanachokifanya, na aliposema vile akaona mbingu zimefunguka na akamwona Yesu amekaa tayari kumpokea. Lakini ukija sasa kwa mtu mwingine kama Paulo ambaye amecontribute sana kwenye mambo ya kanisa kwa jumla, Biblia inasema kanisa lilipata raha baada ya Paulo kuokoka, na mnajua Paulo ndio alikuwa anaongoza kile kikosi Kilichokuwa kimemua Stefano. Lakini pia Paulo akiwa gerezani alikuwa analisisitiza kanisa liombe kwa ajili ya wenye mamlaka. Akasisitiza kabisa, waombeni viongozi hao, wamewekwa na Mungu, hakuna mamlaka iliyojiweka yenyewe. Akasisitiza hiyo kwa matendo na kwa maneno, anasisitiza. Na watu wanajaribu kusema kwamba ilifika mahali hata Paulo Wakristo wenzake wakawa hawamuelewi kwamba unasemaje, tuombee serikali ambayo imekuweka ndani, serikali ambayo imepanga kukua, unasema tuiombee. Lakini alisisi hivyo, tuombe kwa ajili ya kila mamlaka, sababu kuna mamlaka imejiweka yenyewe. Na ukiangalia hiyo system yote, ukiangalia historia ya mitume walivyokufa, vifo vyao, hauoni mahali ambako wamekaa wakawa tayari kurevenge. Paulo mara nyingine anasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo unaona kanisa au wafuasi wa Kristo walionekana pamoja na kwamba walikuwa wanapita kwenye changamoto, lakini walisimama pale ambako Mungu alitaka wasimame. Na kwa sababu hiyo msingi wa imani ambao wametuwekea ni msingi ambao ni mkubwa sana, kwa sababu wao waliishi kwa maneno na matendo, vyote vilireflect kile kitu cha Yesu. Na ndio maana sasa wakaitwa Wakristo, kwa sababu waliona kwa kila njia wanajaribu kuishi kama Kristo. Na mitume wote waliishia kuuawa, mitume kasoro ya Yohana ambaye walijaribu kumua hawakuweza. Lakini wote hao alama waliotuachia ni ya kuto kurevenge. Na Yesu anasema, na Paulo pia alisema, anasema ukilipa baya kwa baya hauoneshi tofauti yoyote. Kwa sababu hata watu wa dunia wanafanya hivi vitu, wanasameana na bado mtu anakwambia nimesamehe lakini sitasahau. Lakini mahali ambako unaonesha umetoa msamaha, ni kweli unaweza usimweke mtu karibu kama tulivyosikia kwa wazungumzaji wengine, lakini haupigi panda kwa watu. Hata mtu akitaka kumwazima pesa kwa vile wewe kwa kumrudishia na ukamsamehe, unaanza kumharibia jina kabisa, yule haaminiki, yule ni tapeli, yule ni mwizi. Alafu unajikuta mara nyingine unaingiza na nyumba nzima, wale watu ni matapeli, ile nyumba yule ni tapeli kitu fulani, unaingiza na nyumba, mwishoni unakuta unaingiza na kabila zima. Ndio ile nilikuwa nimezungumza kipindi cha nyuma, wanasema wanawake wa Kichaga sio wakoa, ni wa Palestina. Unaona, labda mtu mmoja tu alikosea mtu, lakini inahamishwa inakuwa ni ukoo mzima. Kwa hiyo mara nyingi tusipodili na hizi issue kama alivyosema Mama Kavishe kwa kusimamia kwenye neno, tunaweza tukajikuta unakosana na mtu mmoja, mtoto wako, lakini unajikuta baadaye umekosana mpaka na ndugu na jamaa na marafiki na ukoo. Ndio maana kwenye Waebrania anazungumza kwamba tutafute amani na watu wote, hata kama huyu mtu tumemweka pembeni, lakini tunajaribu kuangalia njia nzuri ya kumsaidia kwamba mwenzangu, wewe sio mwaminifu kwenye mambo ya pesa, kwa hiyo kama ni pesa nitakupa, sitakukopesha kwa sababu nimesha jaribu mara mbili mara tatu hujawa mwaminifu. Kwa hiyo sitaki nikuingize kwenye matatizo mengine. Kwa hiyo kunakuwa na communication ambayo ni clear. Bwana wewe umemharibu binti, hatuwezi tukakuweka tena karibu na watoto, tutakuweka karibu na vijana wenzako huko, wakubwa wenzako, wanaume wenzako huko. Lakini haiwi kila mtu anayekuja nyumbani kwako, yule mtoto bwana aliniharibia mwanangu, yule mtoto bwana alimharibia mwanangu. Hapana, unaendelea kumwombea, kwa sababu Biblia inasema tuombee wanaotuudhi. Wanaotuudhi ni pamoja na wale ambao wanatufanya mambo ambayo hatuyapendi. Sasa unakuta mara nyingi kwa experience ambayo nimekuwa nayo kwenye utumishi, mtu anamchukia mtu hawezi akamwombea, na Mungu anataka wewe umuombee yule anayekuudhi, umbariki. Sasa unakuta hivyo vitu usiposamehe kutoka moyoni, huwezi ukamwombea, huwezi ukambariki. Unatamani kuona habari mbaya Imetokea kwake, alafu useme nilisema alinifanyia, Mungu anamlipa sasa. Yaani unaweza kuwa proud kwa mapito anayoyapitia. Kwa hiyo ndio maana tumefika mahali tukasema kwamba sasa tutakuwa na chuo cha Biblia ili kuendelea kuwasaidia watu kujua maandiko zaidi na zaidi na waweze kuishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Basi naona nimefika na kamili na dakika 31. Kwa hiyo nitaenda kutoa baraka za mwisho kufunga, na kama kuna jambo lingine basi tutajua kwa nyakati zijazo. Ni mshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mshana Mungai, Brother Jerry, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jim Msemo. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu kubwa na yenye heshima nyingi.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu,
Amen, amen.
amen, asante sana. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomwamini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa nasaha zako na kutuweza kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Dawati linawashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, specifically waliopata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam Tanzania, Mchungaji Elisa Mangesho Tulsa Oklahoma, Mamangu Kavishe kutoka pale Mansfield Ohio, Dada Lois kutoka pale Wichita Kansas, mtumishi wa Mungu Gladness Msemo kutoka Kilimanjaro, mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Mbeleke Mwangomo kwa siku ya leo akizungumza kutoka pale Dallas Texas, mamangu Marita, swali zuri kutoka Brother Mfuru kutoka pale Houston Texas, Dada Gina PA pamoja na Dada Consolata Omaha Nebraska, Dada Aida wa Massachusetts, mtumishi wa Mungu Sofia kutoka Florida, pamoja na mchungaji mwenyewe Absalom Nasua katika nasaha zako. Sija kusahau swala la mwisho kutoka kwa dada yangu Angela kutoka pale Indonesia. Tunawashukuru wote pamoja na yule ambaye aliweza kuleta swali ama changizo kwa njia ya message katika studio kutoka pale Massachusetts, na kushukuru vile vile. Naam, kuisha kipindi hiki basi ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Kipindi kingine kama hiki cha maswali na majibu, Mungu akijalia, itakuwa tena Januari 27, Januari 27 mwaka huo mpya unaokuja. Lakini prayer line itakuwa hewani kabla mwaka ujao, itakuwa hewani tena kesho saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tunatakia wote Christmas njema. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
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 Amen. Amen.